Yako wapi matendo makuu ambayo Mungu alituhadisia baba zetu? Yuko wapi Mungu aliyepasua bahari ya nini? Ya Shamu? Yuko wapi Mungu wa Joshua aliyesimamisha nini? Jua. Yuko wapi Mungu wa Eliya Mtishbi aliyeshusha moto kutoka juu? Yuko wapi Mungu wa Petro aliyetembea juu ya nini? Juu ya maji. Hayo ni maswali mtu yoyote ambaye kichwa chake kimekwenda shule ya Biblia anajiuliza. Aendi kichwa kichwa mwanangu, aendi kichwa, aendi kichwa, anachuja. Hawezi kumsikiliza mtu. Unakuta binti amejikalia hapo, we binti, naona una pepo la kuto kuolewa, umechelewa kuolewa. Binti lazima ataulize, kwani ilikuwa niolewe tarehe ipi? Lazima uulize swali. Hauendi kichwa kichwa mwanangu, wewe hujachelewa na wala hujawahi. Kwa wakati wake ngoma itatiki. Come on. Wewe unatakiwa umwangalie Jehova. Tunataka watu watakaouliza maswali kama Gideon. Biblia inasema asiyefanya kazi nini? Asile. Anakuja nabii anakuambia leo usitoke ndani, kuna ajali, kuna ajali. Muulize nabii, ajali itatokea saa ngapi? Akwambia itatokea saa 4, wewe unaenda saa 7. Sema amina. Yaani katika hali zote lazima tushinde. Come on, mtu mmoja aseme amina, glory. Siwezi nikazuiwa na jambo la aina yote. Hata kama atatumwa nabii ataambiwa bwana unakwenda kufa, aga nyumba yako, hiyo siogopi. Kwa sababu Biblia inasema si nitakufa nitafanya nini? Nitaishi. Wakati nabii anakwenda kuulizia, mimi nageuka naangalia ukuta. Naambia Jehova, kumbuka nilivyotembea na wewe, zuia kifo. Watu wenye kumjua Mungu hawafi ghafla. Hawafi ghafla. Hata mimi sasa hivi ashuke Mungu ashuke shetani, waniambie Maboya utakufa, ambia kwanza simama. Nikamuulize mke wangu, anakubali niondoke au vipi? Akigoma narudi bwana, zuia zoezi, mama kakataa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe unaungana na mahubiri aliyochoka, mtu amekufa, ameacha mke na watoto wawili kwenye nyumba ya kupanga, alafu mhubiri anasema jamaa, tumshukuru Mungu amemaliza kazi. Kazi gani amemaliza kazi au ametoka majukumu huyo? Wewe umeacha mke kwenye nyumba ya nini? Ya kupanga, na kodi ipo. Mama analia msiba, unadhani analia kifo, analia madeni. Sako si inasumbua. Na mhubiri naye anasema jamani, Mungu alimpenda zaidi, amemaliza kazi gani kamaliza? Kazi gani? Ameacha madeni hapo. Kama angemaliza kazi angetimiza maandiko. Inasema mzazi mwema huweka urithi mpaka kwa watoto wajukuu. Come on. Nataka uwe na pesa wewe, mpe Bwana makofi, glory. Lazima uwe na maswali. Wewe umeshika Biblia upande mmoja tu, ukipigwa shavu hili geuza hili. Kama ana ngumi kubwa si utakufa hapa? Hello? Oh, ukipigwa shavu hili geuza hili. Sasa inategemea wewe. Huo mzigo atakupa kilo 1 2 au anakonda. Na hata baada ya kupigwa upande wa pili Biblia haisemi utulie aongezee au fanye nini. Baada ya kupigwa upande mbili Biblia iko kimya. Ina maana lazima utumie nini? Akili. Lakini kuna andiko moja anasema ili kutoa kuliko fanya nini? Kupokea.